Ni kitu gani chaweza kututenganisha? Neema yako kwetu ni ya umilele, ninataka kwenda yo.
E bana guys, mambo vipi? Naitwa Alex_Ally_26 namba kutoka Herry Media. E bana, nimezaminiwa na Ambrose Mark Zedon aka Baba Hari. Behind the camera niko na makamu OG mshikaji wangu ambaye anafanya vizuri sana. E bana, leo niko na mtoto wa kike mzuri sana kiasi kwamba ukimuona kwa jicho la mbali unamuingizia kwenye ndoto zako. Kwa hiyo inapendeza sana mkikutana peponi, mtatengeneza kitu kizuri sana. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Jambo.
Sijambo.
Labda watazamaji wangetamani kukujua kwa majina, unaitwa nani?
Furaha Zawadi.
Furaha Zawadi. Baba na mama kakupa hilo jina.
Ai.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwimbaji tu.
Mwimbaji. Mwimbaji wa Flavor.
Ah, kwaya.
Kwaya. Tupe kapela kwanza, tuanzie hapo, tupe kapela.
Ii. Kapela gani?
Tupe kapela.
Ah.
Tupe kapela kwanza.
Hamna, mimi sitaji kuimba sasa hivi.
Kwa nini? Tutajuaje kama ni mwimbaji sasa?
Tajua tu muda si mrefu.
Sawa, unaimba kwaya. Labda unaimbia hiyo kwaya kwenye kanisa gani?
New Apostolic Church.
Ipo village gani?
JD.
JD. Sawa. Na mnasali kuanzia lini mpaka lini?
Siku ya tatu hadi Mashi.
Ulijijuaje kama una kipaji cha kuimba?
Nijituma tu. Unajua mtu akianza kazi akitaka kitu lazima kwanza ajitume. Nijitumaga afu nikajua kama nilikuwa kipaji cha kuimba.
Baada ya wewe kujua kama una kipaji cha kuimba, cha kwanza wewe kufanya ulifanya kitu gani?
Ah, sikufanya chochote kile. Ila tusha rekodi. Tushazindua kwa baki albamu ya pili.
Ina maana mshatoa nyimbo kadhaa.
Nyimbo Zote.
video, audio? Nyimbo 7. Sawa. Na hizo nyimbo aliyezisimamia ni nani?
Responsible wetu.
Ndio nani kwa majina?
Omari Mlondani Lupembe.
Labda kwenye uimbaji wako una muda gani?
Miaka 2 hivi nahisi.
Miaka 2. Kwa nini umejikita kwenye uimbaji?
Napenda kwa najikita huko. Juu sasa nenda kule kuningeti nianze imba baba nani basani. Hapana. Nilipenda tu kwaya ndo maana.
Labda msanii gani ambaye alikushawishi uanze kuipenda kwaya na uanze kuifuatilia kwaya?
Ah, hakuna. Hakuna msanii yote ule.
Tukienda kwenye hawa wasanii wetu wa kwaya, aliyekupelekea kwamba no bana, huyu nampendaga niimbe kama huyu dada, huyu mwanakwaya, nani?
Mlongi.
Mlongi. Yuko wapi hivi?
Anaishi Betwa.
Labda nyimbo gani ya kwake ambayo ukikaaga inakukaa kabisa unakaa unaimba imba?
Ntana Lola.
Tana Lola. Hem, tupe kapela hiyo nyimbo.
Ndio nilimbaga. Mimi naipendaga tu sana naimbaga.
Sawa. Na labda pengine ndio hivyo sasa umeanza kupenda kuimba na umeshatoa nyimbo kadhaa. Labda kitu gani chengine ambacho unakitamani kwenye maisha yako?
Kitu gani? Ni mwimbaji tu mkubwa.
Mbona umri wako ungekaa kwenye Bongo Flava ungependeza na ungefika mbali? Kwa nini?
Hapana. Sipendagi kuimba ya dunia.
Wewe uko vipi mpaka usipendi kuimba vya dunia?
Mimi ni mwimbaji maana najielewa. Siwezi nikaenda naanze imba sijui ya wasanii, hapana. Mama yangu aweza kufurahiwa na baba yangu, yani familia yetu yote tu haiwezi kufurahiwa.
Labda kingine wewe kitu gani, sauti ya ngapi ambayo unapendaga kuiimba?
Sauti ya pili.
Ya pili. Ndio inakukaa kabisa. Sawa. Sasa kitu gani ambacho unaweza ukatamani kwamba umeshatoka au umeshakuwa level fulani za muziki, kitu gani ambacho unaweza ukatamani kuishi nacho?
Kitu gani? Ninataka tu niweze kuwa, yani nilikuwa na kile kitu cha kujiaminia, kuimba mbele ya watu. Na nijue tu kufundisha wengine wenzangu.
Ndio vitu ambavyo unategemea kwamba uwe navyo. Sawa sawa. Na pengine labda ndio hivyo, unajua katika maisha ya Kikristo, kama nadhani wewe ni Mkristo, si ndio hivyo?
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Kweli umeokoka?
Nimeokoka.
Umebatizwa?
Ndiyo.
Kanisa gani?
Katika kanisa jipya la Kimitume, New Apostolic Church.
Hilo kanisa waga linabatiza kweli?
Ndiyo, tuna vizuri. Hata wewe ukitaka kuokoka uende okoka mule.
Amina, nakubali. Sawa, labda ndo hivyo umeokoka, ndo hivyo umeshatoa nyimbo kama ngapi?
Peke yangu.
Au tufanye nyimbo kama za bendi kama kwaya? Kama ngapi?
Kama nyimbo 8 hivi bendi yetu, ila hatujabahatika kutoa video. Tumekosa management.
Kwa hiyo management ndo kitu gani kwanza management?
Mtu wa kutusupport.
Kwa hiyo mtu wa kusupport ndo anaitwa tena management.
Ndio huyo hivyo. Ndio hivyo.
Kweli?
Yeah.
Hakika?
Na uhakika.
Sawa, ndio hivyo sasa, papu kwa papu umempata management. Nyimbo gani ambayo mngeanza kuitoa kwenye albamu yenu? Maana mimi sijaisikia.
Usijivune ndugu yangu.
Naipenda sana.
Naipenda sana.
Kwa nini?
Ina mashairi mazuri tu ya kumuelimisha mtu.
Sawa, mimi nadhani kwa umri wako huwezi ukakosa hata baby baby, kwa Kifaransa tunaitaga chérie. Unaye?
Ninaye.
Wapi anaishi chérie?
Anaishi Bede.
Bede. Yeye anafanya kazi gani?
Ni producer.
Producer. Ndio nyimbo zote mnaenda kuingizia pale?
Hapana. Hatujawahi, ila tunaandaa wimbo moja ili tuende tuingize pale.
Anaitwa nani tena?
Rick Chosen.
Rick Chosen. Yeye anafanya kazi kwenye studio nani?
Speed Beat.
Ah, sawa, Speed Beat, sawa, sawa, sawa. Kweli. Na labda kitu gani ambacho ukiwa naye unampenda sana? Kitu gani ambacho anakufanyia mpaka umpende?
Kunijali. Yaani uwepo wake tu ananijali sana.
Ukimpata mwingine anayekujali zaidi yake ndio hivyo.
Hapana. Hapo ndo nilipofikia.
Kwa akili yako na kwa utafiti wako na ona huyu hapa kabisa anakuoa. Kwa hiyo mbali na kwaya, kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya tena?
Hakuna. Hakuna.
Hakuna yani. Yaani hamna ulichokuwa unakifanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa mfano umepata kazi tofauti na kwaya, au tufanye umepata kazi ya Bongo Flava au umeajiriwa na msanii wa Bongo Flava, uweze ukaenda?
Siwezi.
Kwa nini?
Siwezi, sitaki kuimba hivyo ya hivi.
Yaani sio kuimba. No bana, hapana, unatakiwa uje ni kuajiri, lakini sio ajira ya kuimba.
Hapo sijaelewa. Kiaje kwanza kuniajiri kiaje?
Yaani anakuajiri lakini sio kwenda kuimba, ina maana anakuajiri kwa ajira zingine. Kwa mfano umfanyie usafi, umuuzie duka, umtengenezee kama ana watoto zake unawapetipeti, unawasafisha.
Siwezi.
Kwa nini?
Siwezi tu. Tatulia nyumbani.
Sawa, na katika malengo ya kwaya yako au mwendelezo wa mziki wako, kitu gani ambacho unaweza kutamani kukimiliki mapema? Ndio vile nimetoboa bana, kitu gani ambacho unaweza kutamani kukimiliki?
Yaani tamani nimiliki, yani kujiamini.
Yaani kitu kujiamini ni kujiamini, yani tutumie neno kama kitu, yani kitu, ukisema kitu sio vitu ambavyo vipo ndani. Kitu gani ambacho unaweza kukimiliki, kwa mfano nyumba, gari, baskeli, kitu gani?
Swali ngumu kidogo.
Sawa, wewe unafanya kwaya, kama una malengo gani na kwaya?
Na malengo gani na kwaya? Na malengo toka baadaye na mimi nije kuwa mwalimu.
Sawa, usema unaitwa nani tena?
Zawadi.
Zawadi. Bana, mimi nimekupenda.
Asante.
Bana, leo tulikuwa tuko na Zawadi hapa Herry Media. So ni dada ambaye umemsikia bana, ni mwanakwaya. Ni mwanakwaya ambaye anafanya kwaya kwenye kanisa gani tena?
New Apostolic Church.
New Apostolic Church. Kwa hiyo bana, ukiingia pale New Apostolic Church ipo FD. Ukiingia kwenye New Apostolic Church ipo Jede, unampata dada yangu yuko pale anakuambia anaimba sauti ya pili. Lakini bana hatueni mbali na yeye, atatuimbia kidogo kapela tumsikilize. Sauti yake imekaa kweli kiuimbaji au ndo hivyo?
Kwa hiyo bana, kuwa nami mwanzo mwisho. Nadhani kwamba kipindi chetu tunaenda kukimaliza kama hivi, tunaenda kuimaliza na sauti yake tu. Tunaenda kufunga break, tunaenda kupiga loki nene chafu. Eh bana, ni nyuma kamera kama nilivyokuambia, nilikuwa na Makamu OG jirani yake, namuona Msambia kwa mbali amekaa amekunja mikono. Eh bana, big up sana kwake. Eh bana, naitwa Alex_Ally_26 number hapa hapa Harry Media. Asante sana.
Ni kitu gani chaweza kututenganisha? Neema yako kweli ni ya umilele, ninataka kwenda yo.